Tumeitwa tutumike pamoja na Yesu. Tumeitwa tutumike pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana neno kuitwa ni neno ambalo sio geni kwetu. Inawezekana tumeitwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya shughuli maalum au kwa shughuli zozote tofauti. Tulipokuwa tukiitwa, tulikuwa tukiitika na tunachukua hatua, tunakwenda kwenye sehemu ambayo tumeitwa na tunakwenda kutekeleza jambo au kazi ambayo tumeitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo tumeitwa ili tutumike pamoja na Kristo. Kwa nini tumeitwa tutumike pamoja na Kristo? Kwa sababu tumeokolewa na Kristo kwa gharama ambayo ni gharama ambayo mwanadamu hawezi akailipa isipokuwa ni Yesu yeye peke yake ambaye ndiye anayeweza kuilipa hiyo gharama aliyotukomboa kutoka kwenye mikono ya shetani. Tulipokuwa tunatumikishwa na shetani, Yesu Kristo akaamua kuacha kiti chake cha enzi akashuka ili atuokoe. Alipotuokoa na sasa ametuita ili tukafanye kazi pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Piga vigelegele kwa ajili ya Yesu. Kuitwa ni sawasawa na kusema kwamba ni wito ambao tumeitiwa ili tukafanye kazi. Ni wito ambao tumeitiwa ili tukafanye kazi. Tunapokwenda kufanya kazi, tunaitika, tunachukua hatua. Tunapochukua hatua, tunakwenda kufanya kazi au huduma ambayo Mungu ametuitia tukafanye kazi pamoja na yeye kwa kumtegemea yeye pamoja na nguvu zake kupitia tendo la imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kupitia wito ambao wito huo tumeitika. Baada ya kuitika huo wito, tukachukua hatua. Hatua ile tukaenda kwa yule aliyetuita, kwa yule aliyetuita Yesu Kristo, ili tukatumike naye, ili tukafanye huduma ambayo Mungu amekusudia kwa yule aliyeokoka akafanye kazi pamoja na Yesu Kristo. Lakini Yesu anasema anapokuita yeye kazi yake anakutengeneza. Kazi yako ni kuchukua hatua, kazi yako ni kunyanyuka, kazi yako ni kuitika. Unapoitika, Yesu kazi yake ni kukutengeneza na kukupeleka sehemu ambayo amekuandalia, sehemu ambayo ameiandaa ili wewe uweze kutumika. Piga vigelegele kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mchana wa leo tunakwenda kusikiliza neno zuri ambalo Roho Mtakatifu ametuandalia. Mchungaji wetu kiongozi wiki iliyopita alifundisha somo linaloitwa mamlaka. Tumepewa mamlaka na Bwana. Haya mamlaka tuliyopewa ni mojawapo tunapokwenda kutumika pamoja na Kristo. Amesema kwamba tutamtegemea yeye pamoja na nguvu zake kupitia tendo la imani. Kama tunamtegemea yeye kupitia tendo la imani, ina maana tunapofika kwenye eneo la Mimi na furaha sana watakatifu, naona sura zenu ziko safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa ndugu zangu na Yesu Kristo baada ya kuokoka, kila mmoja tunakuwa tunaitwa kwa kwenda kufanya kazi pamoja na Yesu kwa sehemu tofauti tofauti, kwa njia tofauti tofauti. Ina maana wewe wakati kabla hujaokoka ulikuwa wewe tayari haujaingia kwenye mpango wa kutumika pamoja na Kristo, kwa sababu ulikuwa bado unatamani kufanya vitu ambavyo havimpendezi Yesu Kristo. Lakini ulipookoka, ulipokubali kusikia, ukaitika, ukachukua hatua, ina maana tayari umekubaliana na yule aliyekuita, umekubaliana na yule aliyekuita kwa ajili ya kwenda kutumika naye. Kama umekubaliana, sharti lako ni kumsikiliza yeye, sharti lako ni kumsikiliza yeye akupe majukumu unayopaswa kwenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu baada ya kuumba ulimwengu na kaumba na wanadamu, Mungu aliandaa utaratibu, aliandaa mpango kwa ajili ya watumishi wake, kwa ajili ya mwanadamu. Lengo kuu la kuumba mwanadamu hapa duniani ni kumwabudu Mungu na kumtumikia, ili Mungu aweze kujidhihirisha utukufu wake. Ndiyo maana mwanadamu alipokuwa anatenda dhambi, anapoondoka kwenye uso wa Mungu, Mungu anaumia, Mungu anasikitika. Lakini kwa sababu Mungu ameandaa mpango wa mwanadamu ili tumtumikie, anatafuta watu mbalimbali kwa ajili ya kuwarejesha kwenye sehemu ambayo Bwana anataka, kwa ajili ya kukurudisha kwenye mazingira ambayo Mungu anataka kutumia. Mpendwa, anataka kutumie ili wewe Mungu ajidhihirishe kupitia wewe, ili Mungu ajidhihirishe yale ambayo ameyapanga kwa kupitia wewe ili yaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoitwa na Mungu kwa watu ambao tumeokoka, sharti la kwanza sisi tuitike. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaitika au ukasikia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoisikia ile sauti ya Mungu, wewe sharti lako sasa ni kugeuka na kuanza kuchukua hatua na kumfuata Yesu. Mambo mengine ambayo yatakayokwenda kukufanya utumike, hiyo ni kazi ya Mungu aliyetuitia. Ni sawasawa kama mtu mwingine unapoitwa kwa ajili ya kupewa kazi, umefanya usaili. Baada ya kufanya usaili, ukapigiwa simu, ukapigiwa wito wa kusema kwamba tunakuhitaji kwenye ofisi, kwa sababu ulipofanya interview umeonekana unafaa kwa ajili ya kufanya kazi hapa kwenye kampuni yetu. Kwa hiyo tunakuomba uje kuanzia kesho. Anapopigiwa simu, kwanza huyo mtu aliyekuwa ameomba kazi huwa anafurahi, huwa ana shauku kwamba nimeitwa wito wa kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo anatakiwa asubuhi huwa anajiandaa mapema sana. Anapojiandaa asubuhi mapema sana, anakwenda kazini. Yeye anapokwenda kazini, sharti yeye sio lazima ajue mimi nakwenda kukaa kwenye ofisi gani, mimi nakwenda kupata mazingira gani, hivi je, hiyo kampuni ikoje? Yeye akili yake ni kwenda kuanza kazi, ni kwenda kuanza kazi. Wapendwa, mambo mengine nitakaa ofisi gani, mambo mengine nitapita wapi, hiyo ni kazi ya mwajiri.
Kwa hiyo sisi tunapoitwa, tunapoitika, kazi ya kutufanya au ya kukufanya wewe uweze kufanya kazi au kazi ya kutengenezwa, kama wewe ulikuwa huwezi kusema, kama wewe ulikuwa huwezi kuimba, kama wewe huwezi kutoa, kama wewe huwezi kufanya chochote, hiyo kazi ya yule aliyekuita kupitia wito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kabla hajakuita huwa ameandaa taratibu za kufanya kazi. Huwa anaandaa kwamba mwanangu nitakapomuita, atakapofika hapa, majukumu yake yatakuwa ni 1, 2, 3. Na ndiyo maana wote tuliookoka hapa tuna kazi ya kufanya nyumbani kwa Bwana. Hakuna cha mshirika, hakuna cha kiongozi, hakuna cha mchungaji. Kazi iliyopo ni kufanya kazi nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameandaa mchakato. Mungu huwa anaandaa mchakato wa kututengeneza. Mchakato unapokamilika, Mungu huwa anaanza kutupa majukumu kidogo kidogo, majukumu kwa kila mtu. Mungu huwa anaangalia, mtu anaanza kupewa kutafutiwa mazingira ya kufanya kazi, kwa sababu lengo la Mungu ni wote tufanye kazi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ameandaa eneo la kutengeneza watumishi wa Mungu. Eneo ambalo aliloandaa ni kanisa lake ambalo ameliandaa. Ndani ya kanisa Mungu ameandaa eneo la kutengenezwa, eneo la kuchongwa wale watakaokuwa tayari ili tufanye kazi ya Bwana. Na ndio maana unapookoka, sharti la kwanza unaanza kutengenezwa, unaanza kuchongwa ndani ya kanisa, unaanza kufundishwa taratibu za kukulia wokovu, taratibu za kumjua Yesu aliyekuita ukaitika. Anaanza kutengeneza utaratibu mzuri ili kile kipindi cha kutengenezwa kitakachokamilika uweze kupewa majukumu ya kufanya nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye Agano la Kale, Mungu alikuwa anasema na watu tofauti tofauti. Alikuwa anafanya na mtu mmoja ili aweze kumpa kazi kwa lengo maalum. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwona baba yetu Ibrahimu, tukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile kuanzia sura ya 12 mpaka ya 14, pale utaona baba yetu Ibrahimu ameitwa na Mungu. Alipoitwa na Mungu, Mungu alikuwa amekusudia ampe kazi ya kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alipoitwa Ibrahimu, alipoitika, alipochukua hatua, alipoanza kwenda kwa Mungu, kazi ya kutengenezwa Ibrahimu ili awe baba wa imani ilikuwa ni kazi ya yule aliyemuita. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kazi ya yule aliyemuita. Na ndio maana Ibrahimu alipoitwa kwenye ule wito wa kutumika pamoja na Mungu, alipewa kazi ya kufanyika awe ni baba wa imani kwa wanadamu wote watakaozaliwa katika kimwili na kiroho. Na ndiyo maana Biblia inasema kwamba sisi tu viuno vya Ibrahimu katika kupitia imani. Leo tunaitwa ni uzao wa Ibrahimu kupitia imani, kwa sababu Ibrahimu aliandaliwa ili awe baba wa imani. Angekataa ule wito, asingekuwa kuwa baba wa imani. Lakini alipokubali akachukua Wake. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kujua wajibu wake, lakini lengo kubwa ni awe baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji wangu tusome kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 10. Mstari wa 2 mpaka wa 10. Yes.
Nitasoma. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao.
Nimesema kwamba kwenye Agano la Kale Mungu alianza kutumika na mtu mmoja mmoja. Tutakuja kuona Agano Jipya, sisi tuko sehemu gani leo tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, baada ya wana wa Israeli kwenda utumwani Misri kupitia kwenye uzao wa baba yao Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuongezeka sana kule Misri, wakazaliana sana. Baada ya Yusufu kufa, ulikuja utawala mwingine ambao haumjui Yusufu. Kwa hiyo wana wa Israeli wakageuzwa kuwa watumwa 100% ndani ya Misri. Mojawapo ya mtoto aliyezaliwa ndani ya Misri ambaye katoka kwenye ukoo wa Yakobo ni Musa. Musa alizaliwa utumwani Misri. Baada ya kuzaliwa, Musa akakua, akaanza kufanya kazi ndani ya Misri. Lakini kufanya kazi ndani ya Misri kuna matukio ambayo Musa alikuwa anayafanya. Matukio mojawapo Musa ambayo alikuwa anayafanya ni pale kuona ndugu zake kutoka kwenye kambi ya Waebrania walipokuwa wanagombana, yeye akaenda kuwaachanisha na kusema msigombane, ninyi ni ndugu. Mara ya pili akawakuta kijana katoka kambi ya Waebrania na mwingine katoka upande wa Misri, wakawa wanagombana. Lakini yeye Musa kwa sababu yeye katoka kambi ya Waebrania, ikabidi ampendelee ndugu yake aliyetoka kambi ya Waebrania, akaenda kumuua yule kijana wa Misri na akamfukia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alipomfukia, siku nyingine walipotaka kugombana tena ndugu kwa ndugu, wale alipokwenda kuwachanisha, wakamwambia kwamba unataka kutuua na sisi kama ulivyomuua fulani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Musa kuanzia pale akaanza kuonekana yeye ana hatia, ni muuaji. Musa akakimbia. Alipokimbia Musa akakimbia maeneo ya Midian. Kwa hiyo Musa aliondoka Misri akiwa ana tuhuma ya uuaji.
Akiwa anaonekana Musa ana tabia mbaya, Farao akawa anamtafuta Musa ili amkamate, ili aweze kwenda kueleza kwa sababu gani amehusika na tendo la uuaji. Kwa hiyo Musa akakimbilia Midian. Alipokimbilia Midian, bahati nzuri akaenda kufikia kwa kuhani wa Midian. Kuhani wa Midian alipompokea Musa, Musa akapewa majukumu ya kuchunga mifugo ya kuhani Yethro ambaye ni kuhani wa Midian. Wakati Musa anachunga, wakati Musa anaendelea na kuchunga ile mifugo ya kuhani au baba yake mkwe, kwa sababu Musa alioa wakati yeye anachunga, lakini ndani ya nafsi yake anasema kwamba mimi nilipotoka kule nilikuwa muuaji, mimi nilipotoka kule ninatafutwa ili niweze kukamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati ule wote anachunga, na ikapita miaka 40 ya kuchunga. Siku moja ambayo Bwana alikuwa amekusudia kumuita Musa, kumuita katika wito wa utumishi ili Musa akatumike pamoja na Bwana. Mungu akuangalia Musa aliyetoka Misri. Alitaka kuangalia Musa ambaye anataka kumtengeneza sasa, Musa ambaye anataka kumfanyia ukarabati mpya, aweze kusahau yale ambayo ametoka nayo Misri, aweze kuyasahau yale anayotembea nao muda wote anachunga, aweze kuyasahau. Atakapoyasahau ndipo Mungu ampe jukumu la kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Si mnanielewa? Mungu akitaka kufanya kazi na wewe huwa anaandaa nafasi ya wewe ukafanye kazi. Kwa hiyo sasa Musa wakati anatembea pale anachunga, amezunguka nyuma, wanasema ya mlima wa Mungu, mlima Horebu. Wakati anachunga akasikia kwamba kuna kijiti kinawaka moto, lakini kile kijiti hakiteketei. Musa akasema, ngoja nigeuke nione hicho kitu kinachowaka moto, kwa nini hakiteketei? Musa alipotaka kugeuka ili achukue hatua, akasikia Mungu anamuita kutoka katikati ya kijiti kilichokuwa kinawaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana akamuita Musa, akamwambia Musa, Musa. Musa alipoitika akajua kwamba nimeitwa, niliyoitwa sio mtu, sio kitu cha kawaida. Huu sio uhitaji wa baba mkwe, huu sio uhitaji wa mke wangu Sipora. Leo nimeitwa na wito wa tofauti, leo nimeitwa na nguvu ya tofauti. Leo ni siku ambayo imebadilika kwenye maisha yangu. Kwa nini najisikia nina hatia? Leo ni siku ambayo sio ya kawaida. Nimeitwa na mtu ambaye ameandaa ili niende kufanya kazi pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipogeuka, alipotaka kusogelea, akaambiwa Musa, tafadhali usisogee, vua kwanza viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu sana, maana mahali hapa kuna nguvu za Mungu, maana mahali hapa kuna mipango yako, maana mahali hapa Mungu ameandaa ili akuvushe, ili akupeleke sehemu ambayo unao hofu, ili uondoe hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa alipogeuka akaambiwa, vua kwanza viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Kwa sababu Musa alikuwa bado hajamjua Mungu. Musa alikuwa bado hajaokoka. Musa alikuwa bado ana mawazo yale aliyotoka nayo Misri. Musa alikuwa bado ana tabia ya ukorofi. Musa alikuwa bado ana tabia ya kuua na Baada ya kusikia wito, baada ya kusikia wito anaitwa, baada ya kuitika, Musa akakubali kuvua, akavua utu wake wa zamani, akakubali kuokoka. Alipokubali kuokoka, ndipo aliporuhusiwa amsogelee Bwana, ndipo aliporuhusiwa aweze kupewa siri za majukumu anayotaka kupewa, ila kwa sababu angekataa kuvua, Musa asingepewa majukumu na Bwana, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu anataka kitakatifu kwa kitakatifu, ili iendane na nguvu zake, ili anapotoa mamlaka kwa kupitia imani, zile nguvu ziweze kwenda kumechi na mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaambiwa, alipovua Mungu akajifunua. Sasa umevua, sasa umeokoka, uko ndani ya kanisa la Jangwani, uko ndani ya kanisa la mlima wa Mungu, uko kwenye mlima Horebu, ule mlima ambao watumishi wa Mungu walikuja hapa wakasimamisha mvua. Uko sehemu ambayo hii haielezeki, utafundishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, utaelekezwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Utakapokamilika, ninakupa majukumu. Haleluya! Mungu hawezi kukupa majukumu mpaka utengenezwe, mpaka uchongwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipokamilika, Mungu akajifunua, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, mimi ni Mungu wa baba yako Isaka, mimi ni Mungu wa baba yako Yakobo, iliyo ambao niliyowazaa kupitia kwa Ibrahimu. Leo ninakupa majukumu, leo najitambulisha kwako ili umjue anayekupa majukumu, ili umjue anayekupa kazi ya kufanya. Hata unapokwenda kufanya kazi, ujue umetumwa na nani, ujue hayo maagizo yanatoka kwa nani. Pasipo wewe, kama hautajua aliyekutuma, huo ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza kujifunua na kujieleza, yeye ni Mungu sasa. Sasa unazungumza na Mungu. Achana na mambo ya baba mkwe, achana na mambo ya kuchunga ng'ombe. Sasa unaongea na Bwana wa mabwana. Na akashuka chini akasema, mimi niko ambaye niko. Leo hii hautakuwa tena Musa uliyetoka karibu kule Misri. Leo utakuwa ni Musa uliyetoka mbinguni, utakuwa unapewa maagizo kutoka mbinguni. Musa akasema itakuwaje? Musa akaanza kuwaza, akaambiwa hivi, nataka sasa ukishuka ule mstari wa 10, Musa anapewa maagizo, kazi ya kufanya. Mungu lazima aitaje kazi ya kufanya, na sisi tutaenda kuiona huku kazi Mungu ambaye ametupa kazi ya kufanya. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Musa akaambiwa, nimekisikia kilio cha wana wa Israeli, na hicho kilio kimefika mpaka mbinguni kwenye kiti changu cha enzi, nami nimeona nishuke ili niokoe, lakini nimetafuta nikakuona wewe unaweza kufanya hii kazi, wewe uko tayari, kwa sababu nimeona ulikuwa muda mwingi jangwani ukichunga ng'ombe, lakini leo nataka hivi hii kazi ya kuchunga leo iache, ninakupa kazi nyingine ya kwenda sasa kwenda kuwatoa watu. Nenda Misri ukawatoe wana wa Israeli waende mpaka kwenye nchi ambayo niliwaahidia kutoka kwa babu zao. Musa aliposikia Misri, tumbo likawaka moto. Kule mimi na kesi, na anajua wale askari wa Farao walikuwa na roho mbaya, kwa sababu kule kwa Farao kulikuwa kuna kikundi, yani ile kamati ya roho mbaya, hasa mtu wanaotoka kwenye kambi ya Waebrania Kwa sababu kambi ya Ibrania ilikuwa ikisumbua ndani ya Misri, pamoja na kuwa ni watumwa, lakini walikuwa wanasumbua sana. Watu walikuwa walali kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa zikifanya kazi kwenye kambi ya Waebrania. Ndiyo maana wakitafuta wakunga, wanawake wakunga wazuri, kila Farao akiambiwa nenda kwenye kambi ya Waebrania, akiambiwa wamama wanaolea watoto nenda kwenye kambi ya Waebrania, wamama piga vigelegele, kwa sababu ninyi ni Waebrania wa rohoni. Haleluya. Musa akaambiwa, nenda usiogope, mimi nitakuwa pamoja na nani? Nitakuwa pamoja na wewe. Ndiyo maana tumeitwa ili tutumike pamoja na Yesu. Yesu akikuita hawezi akakuacha. Yesu akikuita hawezi akakuacha njiani ukabaki unahangaika, hivi niende wapi? Yesu akikuita, akikwambia nenda kafanye kazi, utachukua spika, utaongoza nayo, utakwenda nje, utaanza kuhubiri kwa kazi uliyoitiwa, kwa sababu aliyekuita, aliyekutuma yuko pamoja na wewe. Kazi yako ya kuponya sio kazi yako, kazi ya kuokoa sio kazi yako, ni kazi ya aliyekutuma. Bwana Yesu asifiwe. Musa ikabidi akubali. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Biblia inasema Musa alipokamilisha misheni ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri na mpaka nakaribia kuingia Kanaani, Mungu akamwambia hapa imetosha. Kazi ya kuwaingiza Kanaani ninampa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo naye aliyepewa hiyo kazi, kabla ya kuvuka kwenye mto Yordani, akajua kwamba tunakokwenda ni kwenye vita kubwa, tunapotaka kwenda ni kwenye mapambano. Unatakiwa ni mtu ambaye umekubali, umechongwa, umeokoka, ili maagizo yanayotoka mbinguni uweze kuyasikia. Utakaposikia uweze kuchukua hatua ili ukafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Mungu alivyokuwa anafanya kazi katika Agano la Kale. Tunakwenda kuangalia tena Agano la Kale alifanya kazi na nani kabla tujaingia Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji wangu tusome kitabu cha Yeremia. Tusome kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari, anza na mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tumalizie na mstari wa 10.
Tasoma Yeremia 1 mstari wa 5, Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amen.
Mstari wa 10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona mtumishi wa Mungu mwingine ambaye alipewa kazi na Mungu. Tuliona kazi ya baba yetu Ibrahimu. Mungu alimpa kazi ili yeye akafanyike kuwa ndio baba wa imani. Ibrahimu aliitika, akawa mnyenyekevu sana na akafanya ile kazi vizuri, na output ikaonekana, na kweli tukafanyika sisi kuwa watoto wa Ibrahimu kwa imani. Kazi ya pili, alimuita Musa akamwambia, ninataka ukawatoe watu wangu Wanaoteseka kule Misri na uwapeleke kwenye nchi ya Kanaani. Tukaona Musa naye akawa mnyenyekevu. Biblia inasema kati ya watu wanyenyekevu sana, watumishi waliopita ndani ya Biblia, mmojawapo ambaye alikuwa mnyenyekevu na msikivu alikuwa ni Musa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anampa mtu mwingine kazi ya kufanya. Yaani huu utaratibu wa Mungu kwamba baada ya wana wa Israeli kuingia sasa Kanaani, wakachukua eneo lote la Israeli na kabila zote 12 zikagawanywa kulingana na maeneo ambayo Musa alikuwa amemwelekeza Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yoshua alipoingia ndani akakaa na viongozi wenzake, wakakumbuka ule wosia aliopewa na Musa, utakapoingia kwenye nchi ya Kanaani utaigawa nchi kwa kupitia makabila 12. Kwa hivi. Kwa hiyo yale makabila 12 yakawa yamepangwa vizuri ndani ya nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kadri siku zilivyokuwa zikienda, wana wa Israeli wakaanza kumsahau Mungu aliyewatoa Misri, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Sasa walipoanza pale, wakaanza kuabudu miungu mingine, wakaanza kutengeneza miungu mingine, wakaanza kutafuta kwenye miti na milima sehemu ya kwenda kufanyia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanza kuchukia Israeli ilivyokuwa ikitenda dhambi, mpaka Israeli ikagawanyika, ikawekwa upande wa kaskazini na kusini, na kusini ikawa yupo Yuda, Benjamini. Hawa wakoo na makuhani na wana wa Lawi. Hawa watu waliamua kukaa huko kusini, lakini kaskazini ikaonekana wamezidi sana kutenda dhambi. Mungu akaanza kuwaadhibu upande wa kaskazini. Mungu akawapeleka uhamishoni, lakini kadri zilivyokuwa zikienda, hata nao wale wa kusini ambao ni Yuda na Benjamini, nao wakaendelea kufanya dhambi ile ile waliokuwa wanaifanya ndugu zao wa kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akaendelea kuwaonya, akaamua kumtumia Yeremia. Yeremia akapewa kazi na Mungu. Yeremia akapewa kazi na Mungu. Kazi yake ambayo aliyopewa tunakwenda kuiona. Biblia inasema kwamba ukisoma ile sura ya kwanza ya Yeremia kuanzia ule mstari wa 5, ukianza ule mstari wa 4, pale Mungu anaanza kumuita Yeremia. Bwana asifiwe. Mungu anaanza kumuita Yeremia. Yeremia akasikia wito. Yeremia akasikia sauti ya Mungu. Alipoisikia sauti ya Mungu, Yeremia akaamua kuchukua hatua, akaenda kumsikiliza Mungu anasema nini. Mungu akamwambia Yeremia, ndugu yangu, sikiliza. Kabla hujazaliwa nalikujua. Kabla mimba yako haujatungwa ndani ya mimba ya mama yako nalikujua. Na hata kabla ya kuzaliwa nalikutakasa.